MC Pilipili.
Yes, Washa Washa, mshereheshaji namba moja, the most expensive MC in our country, ndo MC ghali kuliko wengine wote Afrika Mashariki, lakini MC ambaye analipwa bei ya juu nafikiri kuliko mwingine yoyote kwa Tanzania.
Okay. Naam. Tuzungumzie kabla ya kuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa movie mpya. Ulikuwa mkoa gani na ulikuwa ukifanya nini?
Ah, okay. Ya mwisho nilikuwa nipo Dodoma, baada ya kutoka Mwanza kwa very successful Mbeya, Mwanza, lakini Dodoma nilikuwa katika eventi maalum ambayo nimeenda mara mbili. Ya kwanza nilikuwa na mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, lakini ya pili nilienda nikawa katika event ambayo niliperform for the first time kwa makamu wa rais wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu. Of course hiyo imekuwa mara yangu ya kwanza. Nilikuwa natamani sana kuperform mbele ya rais katika maisha yangu toka nimeanza kufanya, na rais ambaye kwa kweli was my favorite alikuwa ni Rais Kikwete, kwa sababu unajua Kikwete alikuwa ana sura ya rais, yani ukionekana unapiga picha na Kikwete ni automatic anaona unapiga na rais. Kwa hiyo yule jamaa nimempania sana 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 kuweza kuperform, yani ni ndoto yangu. Hata hivi amestaafu, alivyokuwa anastaafu, moja kati ya jambo nilikuwa nasikitika ni kwamba sijapata nafasi ya kuperform comedy zangu mbele yake. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kuperform mbele ya makamu wa rais jana na nikamchekesha mpaka machozi. Of course video unaweza kuiona YouTube. Ridhiwani Kikwete alinifuata inbox akaniambia, "Bwana, hongera sana." Nikamwambia hii Ridhiwani, moja kati ya ndoto yangu ni ku perform kwa mzee. Mimi naomba hata kama kuna birthday hata ya mjukuu, lakini mzee akawepo, mzee wetu mzee Kikwete, naomba anikaribishe. Na Ridhiwani kwa kweli amekuwa very supportive. Yeye mwenyewe ndio alinifuata mimi inbox akanipongeza na nikamuomba hilo wazo, akasema sawa. Kwa hivyo moja kati ya ndoto yangu ni kuperform kwa Rais Kikwete, ila nimetoka kuperform katika event ambayo alikuwepo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nilimchekesha mpaka machozi.
Okay. Tuzungumzie uhusiano wa kile ambacho unakifanya na kiwanda cha movie hapa Bongo. Mahusiano ni makubwa kiasi gani na mchango ni mkubwa kiasi gani katika kuhakikisha tunausogeza ule ambao ni ubuyu mzuri sana wa Tanzania kufikisha sehemu ambako tunatamani ufike?
Mahusiano ni makubwa of course, tunashuhudia comedy, tunashuhudia movie za comedy, watu wanakuja kwenye premiere ya movie ya comedy. Tuseme kama ukiangalia movie moja kubwa sana ya comedy ya Kevin Hart ambayo ilikuwa inasubiriwa sana iliyotoka last time ambayo ilikuwa ni event kubwa ambayo What Now, ilikuwa ni movie kubwa ambayo inasubiriwa na kila mtu, lakini ni movie ya comedy. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania, ukitaka ujue movie yenye bajeti ndogo, utaambiwa ni movie ya vichekesho ambayo atakuwepo sijui labda Kinyambe, labda Mungu amlaze mahali pema, na wachekeshaji wengine siwajui vizuri, lakini kina Majuto na wengineo, kina Mboto, labda kina nani, tunaambia ah, wachekeshaji hao wanajua wanakuwa hawako serious. Kwa hiyo hata nguo akirudia rudia, hata kusipokuwa na director mkubwa sana, mtu anachekesha kwa hisia anazojisikia mwenyewe bila kuwa na script na nini. Na mimi honestly nilikuwa nimekataa kabisa kujiingiza kwenye kuigiza. Na kwenye Bongo Movie mimi nimepigiwa simu sana na watu wengi na mastaa wote ambao nawajua wakiniomba kuigiza na nilikataa. Nilikuwa sitaki kuwa sehemu ya Bongo Movie hii iliyopita. Lakini mimi nitoka nimeiona hii ya movie ya Ernest ya Going Bongo, mimi mwenyewe nilikuja zaidi ya mara tatu. Yaani movie nyingine inakuja na demu labda nyingine tena kuja na msichana mwingine. Yaani niliwaleta watoto na wapenda ambao wapo karibu na mimi waangalie hii movie ya Going Bongo. Kwa hiyo nilivyoona natoa Kiumeni, I was very impressive. Nikaja nikamtafuta jamaa, nikaiangalia movie ya Kiumeni, trailer yake, nikaangalia zile pictures zilizokuwa zinapigwa na maandalizi na nini. Na out from nowhere huyu jamaa yeye mwenyewe alinifuata inbox kuniambia, "Bwana bro, mambo vipi? Safi, unaweza ukaja kwenye premiere movie and also can we do something?" Na mimi honest sasa hivi baada ya kuona hii movie nimekata shauri kuingia katika kiwanda cha Bongo Movie na kufanya comedy ambazo ni classic na bora. Tuache zile comedy za mtu sijui kama Taila, sijui ajijijiji, sijui anafungua geti, sijui mtu analukaluka, sijui mtu anaongea kilugha, sijui nini. Lakini nataka tufanye movie kama zile ambazo tunaona za kina Kevin Hart, Think Like a Man, sijui nini, unajua zile, sijui Husband of Hollywood, na movie ambazo zinasubiriwa kuwa premieres na watu wakiwa wanaonyesha kwamba heshima kubwa sana especially kwa mtu kama Kevin Hart kwa kuigiza. So sasa hivi nataka niingie katika hiyo level na nipo katika mazungumzo ya mwisho na Ernest kuweza kufanya movie of that kind nafikiri katika siku chache zijazo. Na mimi kabla sijaanza kufanya stand up nilianza kuigiza. Kwa hivyo mimi katika kuigiza sio kitu ambacho kinanisumbua, ndio kitu ambacho kwanza nimesomea kama theater arts pale Dodoma Sekondari, na ni kitu ambacho nilifanya mara nyingi. Mimi nilikuwa muigizaji mchekeshaji kanisani na shuleni mara nyingi sana kabla sijawa stand up comedian.
Kwa hivyo naisubiri kwa hamu na hata itakapokuja yani nitakuwa niko fresh.
Okay. Naam, tumzungumzie Bwana Ernest, mchango wake kwenye Bongo Movie Industry kwa hapa Bongo ni mkubwa kiasi gani kwa mtazamo wako wewe?
Ni mkubwa sana kwa sababu analeta mapinduzi. Anachofanya Ernest ni mapinduzi. Movie tunayoongelea Going Bongo imetumia zaidi ya milioni 40. Ukizungumzia katika movie zilizopita ni movie ambazo unakuta labda zimetumia milioni 10, milioni 5, milioni 6. Unakuta mtu anajing'ang'anizia mmoja mmoja, anakuwa director, anakuwa producer, anakuwa nani, anatunga nini, anasimamia script. Lakini hivyo vyote vilikuwa vinatokana na kwamba tulikuwa hatuna kipato kizuri. Pesa ikiwepo, pesa ikawekwa chini, una nafasi ya kwenda vizuri. Ukiangalia Going Bongo, kabla hata ya hii Going Bongo ikiwa inaanza, unaweza ukajua kabisa movie za wazungu. Ni wazungu kabisa, watu wako serious, wazungu wazee. Tofauti na sisi ambao tumekariri wazungu wazee wako watatu tu waigizaji Tanzania. Umeona? Kina Mzee Chillo sijui nani, lakini ukiangalia ile movie jinsi ilivyokuwa inaanza, you see kwamba these guys are very serious. Aina za kamera na kila kitu. Kwa hivyo sitaki kuwalaumu sana waliokuwa kwenye tasnia, lakini pengine ni pesa labda ama ni ilipoteza mwelekeo kwa watu wakaona kwamba hawawezi kuinvest pesa katika hiyo sehemu. Kwa hivyo mchango wa Bwana Ernest ni mkubwa kwa sababu unafanya mapinduzi ya filamu Tanzania, na filamu ama nyota aina fulani ikianza kuonekana sehemu fulani. Kwa hiyo tunategemea hata kina Ray, kina Gabo, na wengine kina Lamata, kina Kajala watainua macho yao waweze kutizama aina ya movie na wataona kwamba this is the example ya movie ambayo tunafanya. Kwa hivyo mimi namuona Ernest kama Kanumba mpya, ambaye yani kama amefufuka tena Kanumba kwenye kufanya movie zenye ubora na ambazo ni nzuri.
Okay. Unafikiri baada ya kuwa movie ya Kiumeni imetoka na watu wameona kile ambacho kilifanyika, ni kitu cha namna gani katika Bongo Movie unatamani sana kukiona? Ni cha namna gani ambacho unafikiri kinafaa kufuata baada ya movie ya Kiumeni?
Baada ya movie ya Kiumeni, mimi nategemea mastaa wapya wazaliwe, kwa sababu mastaa wa sasa wameshaigiza movie nyingi sana, watu wameshakariri mudi zao, kwamba ukiona anti anafanya fanya hivi unajua anakaribia kulia. Ukiona sijui Kajala labda anafanya, utaona anacheka huyo, unasikia kabisa huyu akikasirika atasema pumbavu. Watu wameshawakariri. Kwa hivyo mimi nafikiri tupate watu wapya katika tasnia ya movie, waje na wenyewe, wakija watu wapya na wenyewe wakubaliwe waingie. Yale mambo ya kuwa Tanzania nzima tuna mastaa movie watano tu yameshapitwa na wakati. Tupate watu wapya bado wana vipaji vizuri, tuwainue, alafu watu wasimame kupitia kazi na sio skendo. Kazi zao kwamba bwana mwigizaji mzuri, mchekeshaji mzuri, anaweza kulia vizuri, anaenda vizuri, hatuna tena safi.
Nimeshukuru sana kwa nafasi yako.
Bwana nashukuru sana MC Pilipili, washa washa. Oh my gosh.
Asante sana kaka.
Hamna noma, hamna noma.
Shukrani.